Mimi naitwa Mwanamvua Shamte Ngocho, ni meneja ya masoko kitaifa wa kampuni ya Silverlands Tanzania Limited. Kampuni ya Silverlands ina makao makuu yake kule Iringa katika kijiji cha Ihemi. Kazi kubwa ya kampuni ya Silverland ni kuzalisha vifaranga bora na kuzalisha chakula bora cha kuku. Kampuni hii ya Silverlands imeanza kufanya shughuli zake hapa Tanzania tangu mwaka 2014 mpaka leo hii. Kwa hiyo leo niseme tuna takriban miaka 10 tangu tumeanza shughuli zetu hapa Tanzania. Wafugaji ambao tumeshawafikia mpaka sasa hivi wanazidi milioni 10, kwa sababu tulianza taratibu katika mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, halafu tukasogea taratibu tukaenda Rukwa, tukasogea tukaingia Mtwara, tukaenda Lindi, tukaja Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Mwanza, Kahama. Hivi juzi tulikwenda Kigoma na hapa Kagera sasa ndio tumeingia rasmi, japokuwa tulianza shughuli zetu Kagera tangu mwaka 2017, lakini sasa ndio tumekuja rasmi kwamba tutaanzisha kituo chetu cha mauzo kingine hapa Kagera. Lengo la kuwafikia wakulima wa Kagera ni kuhakikisha kwamba na wao wanapata fursa hii ya ufugaji. Unajua, sisi tunatambua kama ufugaji wa kuku ni biashara ambayo inaweza kumbadilishia mtu maisha yake katika kipindi kifupi. Kwa hiyo tumeiona ni fursa ambayo kila Mtanzania anatakiwa aipate. Na hapa ndio maana tumeileta kwa mkoa wa Kagera ili wana Kagera nao wanufaike kama wanavyonufaika Watanzania wenzao. Wito wangu mimi ni kwamba wafuge kitaalamu. Kuku anaweza kuwa ni biashara kubwa ambayo inaweza kukuboreshea maisha yako. Fuga kitaalamu. Na kufuga kitaalamu ni lazima upate elimu. Usichukue tu kwamba unafahamu jinsi ya kumfuga kuku. Kawaida tulikuwa tunaishi na kuku. Wewe usikubali kuishi na kuku. Wewe mfuge kuku kitaalam. Njoo katika chuo chetu cha mafunzo kilichoko pale Iringa, utapata utaalamu na utajua kwamba kumbe kuna vitu vingi ulikuwa unakosea hapo nyuma, na utafuga na kumaliza kuwalea kuku wako wote na utapata faida. Sisi tuna vitotozi sehemu mbili hapa Tanzania. Tuna kitotozi chetu kikubwa ambacho kiko pale Makota Ihemi Iringa, na kuna kitotozi chetu kipya ambacho kimeanza kazi mwaka jana mwishoni, kiko hapo Usa River katika mkoa wa Arusha. Na kwa mwezi kwa wiki tunaweza kutoa vifaranga 1,200,000. Sisi tunatotolesha vifaranga vya aina tatu. Wa kwanza tunatotolesha kuku ambaye amezoeleka kuitwa kuku wa nyama ambaye ni broiler. Wa pili tunatotolesha kuku ambaye kazi yake ni kutaga tu, anaitwa layer. Lakini watatu ni kuku chotara, yani kuku wa kienyeji aliyeboreshwa, na huyu ndio tunamsambaza sana vijijini, anaitwa Sasso. Kuku wote wanahimili hali ya hewa ya Kagera, kwa sababu hali ya hewa ya Kagera ni nzuri, si joto sana wala si baridi sana. Kwa hiyo kuku ni hali ambayo kuku wanaipenda. Lakini vile vile kama ukiwa unafuga kuku kama Sasso, kuna majani mengi mkoa wa Kagera ambayo kuku ukiwa unawafuga na ukawaachia waende nje, wanaweza wakaweza kujiokotea vyakula kutokana na majani na wadudu ambao wanakuja kwenye majani.
Habari yako mfugaji unanisikiliza kutoka Tanzania hata nje ya Tanzania. Kwa majina naitwa Daktari Fidel Martin, ni daktari msaidizi wa kampuni la Silverlands Tanzania Limited. Kampuni Silverlands ni kampuni ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa kuku aina tatu, lakini pia uzalishaji wa chakula, utoaji wa mafunzo na shughuli pia za upimaji wa kimaabara. Na nipende kuzungumzia jambo moja ya kwamba namna mtu ambavyo anaweza akaepuka magonjwa shambani kwake, yule mfugaji wa kuku. Tumekuwa na wafugaji wengi ambao wana changamoto nyingi sana za magonjwa, nyingi sana. Yako mambo matatu ambayo mfugaji akiyafanya anaweza akaepuka magonjwa. Jambo la kwanza, nitaongea kiupana. Jambo la kwanza, mfugaji akizingatia kuwa Na ujuzi sahihi au ufahamu sahihi juu ya ufugaji. Ujuzi au ufahamu sahihi juu ya ufugaji, mfugaji afahamu juu ya management, lakini pia afahamu juu ya biosecurity. Haya mambo mawili, management na biosecurity, yanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba mfugaji anaepuka magonjwa.
Mimi ninaitwa Irene Mwananogu, ni mkazi wa hapa manispaa ya Bukoba, kata ya Miembeni, mtaa wa Pwani. Ni mfugaji wa kuku aina ya layers, Sasso pamoja na broiler. Na kwa sasa ninao layers wako 1000 kama na 100, kwa sababu walikufa, walikuwa 2000 lakini walikufa, nilipata changamoto ya magonjwa. Kwa hiyo wamekufa, nimebakisha hao, na ninao broiler nimeanza kuwauza, lakini wapo kama 200 kama 30 pamoja na cho au Sasso wako kama 200. Nimekuwa mfugaji sasa kwa kipindi, ni mfugaji na kama miaka 8 hivi au 9 toka nimekuwa mfugaji, na wakati wote huu mimi nimekuwa nikitumia kampuni ya Silverlands kwa sababu hao ndo nilianza nao wakati ninaanza kufuga. Tunawashukuru kwa sababu imekuwa ni kampuni ambayo imeendelea kutusaidia, kutusogezea karibu huduma. Tumekuwa na shida sana ya huduma, hasa ya ufikishiwaji wa vifaranga tunapovihitaji, lakini pia huduma za chakula. Lakini kwa sasa tunawashukuru kwa sababu kwamba wametusogezea hizo huduma, tunaweza tukazipata karibu.
Kwa majina anaitwa Philibert Vedasto, ni mfugaji wa kuku aina ya Sasso. Niko hapa kwa mkoa wa Kagera na nimefuga kuku hao takribani sasa hivi ni mwaka wa 5. Japo ni meneja katika kampuni ya Bukoba Entertainment na Good Time Television ambazo ziko hapa kwa kanda ya Ziwa. Pia kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo nimeweza kufanikiwa kutokana na ufugaji wa kuku aina ya Sasso. Of course nilikuwa mimi ni na hatchery mwenyewe na nunua mayai kwa wateja, kwa baadhi ya wakulima nazalisha. Lakini baada ya kupata fursa nzuri ya kupata kuku bora kutoka katika kampuni ya Silverlands, na agiza vifaranga kutoka Mwanza. Ninaagiza vifaranga 1000 kila baada ya miezi miwili, ambao ninawafuga wale kuku miezi miwili na watoa, na kila kuku moja ni kwa nauza kwa shilingi 12,000. Unaona? Kwa hiyo ninafuga kuku, yani nimepata faida kubwa sana kutokana na ufugaji wa kuku hawa Sasso.